Yesu Kristo alipita mji wa Naini, kamkuta mama mmoja akilia kwa uchungu. Mama huyu alikuwa mjane, tena mwanaye wa pekee alikuwa amekufa, tumaini alikuwepo tena. Yesu kamtazama, kamhurumia, kamwambia mama, usilie, futa machozi yako. Kanyoosha mkono wake, kamwinua kijana, mara uhai ukamrudia, kamkabidhi kwa mamaye. Popote Yesu akipita, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda miujiza. Ni yeye yule jana, leo, hata milele habadiliki, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda miujiza. Ni yeye yule jana, leo, hata milele habadiliki, anatenda maajabu. Kipofu Bartimayo, mwana wa Timayo, kasikia Yesu anapita hapo njiani, akapaza sauti, mwana wa Daudi, nakusihi unirehemu nipate kuona. Yesu kasikia, kamhurumia, kamgusa macho yake, akapata kuona. Bartimayo kafurahi, akashangilia. Popote Yesu akipita, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda miujiza. Ni yeye yule jana, leo, hata milele habadiliki, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda maajabu. Popote Yesu akipita, anatenda miujiza. Ni yeye yule jana, leo, hata milele anatenda maajabu. Ni lipi linalokusumbua? Mwambie Yesu. Ni lipi linalokutatiza? Mwite Yesu, anasikia, anakuona, anapita kijijini mwako sasa, mwambie yeye. Anapita nyumbani mwako leo, mwambie yeye. Yesu alikuja tuwe na uzima tele, alikuja tuwe na afya tele. Popote Yesu akipita, anatenda
Nake mundu kilunguni ki cha Utaio Top 20. Umundu nitie naku yani kwetete Mumasai. Tena ndio Mumasai. Ajua wanaona hiyo jina ya Kate ni Kate Leiyian.
Leiyian. Yeah.
Kate Leiyian. Leiyian ni jina la Kimasai.
Leiyian ni jina la Kimasai.
Kwa hivyo unajua Kimasai.
Najua Kimasai.
Aya, karibu sana huku Kamba TV. Tunapenda watu, tunapenda wageni.
Asante.
Mashabiki wote wa Kamba TV wanapenda wageni sana. Kwa hivyo wasalimie, waambie majina yako yote na umetoka pande gani.
Majina yangu ninaitwa Cate Leiyian.
Cate Leiyian. Nataka producer tuandikie jina hapo. Cate Leiyian ndio ikuwe ni rahisi kwao kwenda YouTube na kusubscribe nyimbo zake.
Leiyian inaandikwa Leiyian.
Lakini amejua.
Okay.
Kutoka pande gani?
Kutoka Emali.
Emali, Emali?
Emali tu hapa Emali.
Emali si ni Ukambani.
Tunaishi Emali upande wa Masaini. Kwa hiyo ni mimi ni kama tu ni Mkamba.
So unasikia Kikamba yote?
Yote.
Umetuletea maziwa. Masaini.
Sijali.
Nisijali. Aya mwenye labda na akiwa mondoni wosu eta wa Cate Leiyian, producer nuko kuandikia hizi roba nisi yosangite. Hiyo nisi yosangite mwiso. Elawi na kuli kuma kwake mukuli kwa 0720393888. Hizi ndio namba ya SMS kana kwa Facebook. Andike ndawi siku ya noa mumanya zaidi at least. Elano kwenda kwina nake collab mwine Kimasai, unajua lugha ya Kimasai. So nikikwambia tuimbe Kimasai tunaweza imba.
Tutaimba.
Umejua mimi ni mwimbaji pia.
Ninajua.
Unajua?
Kabisa.
Kwa hivyo naweza imba hata Kimasai.
Tutaimba.
Wewe ni Mkikuyu, umeniambia
mimi ni Mkikuyu, mume wangu ni Masai.
Masai.
Ila tumezaliwa Loitoktok. Mahali panaitwa Ndarara huko chini ya Loitoktok. Kwa hiyo Kimasai si ngumu maana nyumbani ni Umasaini.
Oh, sasa ukiwa huko ukaweza kuijua. Unaongea Kikuyu na Kimasai.
Na Kimasai.
Yeye anaongea Kikuyu ama yeye haongei Kikuyu?
Yeye anabahatisha bahatisha.
Lakini wewe ukajua Kikuyu na Kimasai.
Kikuyu na Kimasai. Bwana amenisaidia.
Aya, uko na zawadi gani kwa watazamaji wa Kamba TV wale watasubscribe kwenye YouTube channel yako? Kwa sababu umeniambia uko na zawadi.
Tawawekea credit.
Tawazawadi credit.
Yeah.
Kwa wale watu ambao watasubscribe. Lakini ni watu wa kwanza. Yani andu mambe nimo kwitha kizawadi ka credit na tuima kwenye simu ba TV ni. Nitakuwa nawapigia simu wote wale ambao watasubscribe, lakini andu mambe Mungu kunia simu. Uenda YouTube tuende na nena na Cate Leiyian. Kwa YouTube channel yake wa Cate Leiyian. Waandika Cate Leiyian no kwithiana na mbathi ciake vau wathita
Chombo.
Chombo.
Kuna Yeah.
kumbe unasikia Kikamba. Chombo.
Chombo. Kuna Maono.
Maono.
Kuna Yesu Mtenda Miujiza.
Yesu Mtenda Miujiza.
Kuna Yesu Juu.
Yesu Juu na ingi mbingi.
Na zingine mingi.
So enda YouTube oyu, umake sure ni wa subscribe. Subscribers yake naona ni 159. At least ibike maneli kana manarado kana manatano. So nenda the YouTube andike Cate Leiyian. I imagine metele andu ma subscribe. Nikenda ni munenge namba cia andu ala ma subscribe. Alafu tuma zawadi ka credit. Aticio katima kunie simu bake 7. Matobi kana imona wathi wake na ni ma subscribe. Wambo thi wilole wathi wake na thenda tika ile. Na ndio make sure ni wavinya button yesu ya subscribe. Nikenda wise yale cha wathi no wona. Andu ma Facebook wonde akina Joyce Mbula, akina Mary Mbula na langi onthe. Enda YouTube make sure ni wa subscribe na indumia namba yaku pala to kwikia credit. Namba yaku indumia kwa 0720 393888. Wani forward yaka namba kaku vau. Imagine tu ile yako zawadi credit. Haya, Cate Leiyian, ulianza kuimba mwaka gani?
Nilianza kuimba kitambo mwaka wa 2007.
So unaona nimeanza kusubscribe sasa hivi wako 163. Wametoka 159. So yes, mambe yo subscribe mambe. Tutumie namba yako kwa 0720393888. Nikaenda save yetu zawadi credit na tumesema ni watu wa kwanza. Sio kila mtu atafikiwa na credit. Kwa hivyo ni watu wa kwanza.
Au wenye wata subscribe. Haya, waambie kwina ndi Kate, tusyoke vuju.
Nilianza kuimba 2007, ndio nilirekodi album ya kwanza. Nikarekodi album ya pili 2012 na nikawa sasa hiyo wakati huo nilikuwa na huko kwetu nyumbani. Nikaja 2012 tukahamia Emali.
Na 2012 ni kitambo.
Ni kitambo sana. Na tulipohamia Emali nikakaa kidogo bila kuimba. Album ya tatu iko na hiyo wimbo ya Kama Yesu Mtenda Miujiza, nilitoa 2015. Lakini kukawa kuna changamoto hapa na pale. Hiyo album ikawa imekwama studio miaka 8.
We, kwa nini?
Sijui, siwezi nikakwambia shida ilikuwa ni nini.
Kwani producer alifunga studio akaenda?
Producer alikuwa na hatukuwa tunadaiana. Lakini kila wakati nikienda kuchukua albamu yangu, kitu tu inatokea, kunakuwa tu na kipingamizi. Siendei For 8 years.
For 8 years. Na haukuwa unaogopa hizo 8 years upate nyimbo alifuta?
Hata sijui.
Lakini ulizipata.
Lakini nilizipata, ni mama mzuri aliniwekea na nikazichukua.
So alikuwa ni mama.
Aliniwekea nyimbo na nikaenda nikazikuta zikiwa salama. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huyo mama, kwa sababu alinitunzia nyimbo zangu na nikazichukua. Na sikukaa sana, ndio nikaanza hii kitu ya kuimba ikawa ni kama imenitoka. Nikawa ninasikia tena hata wimbo ni kama inataka kuja na ignore tu, kwa sababu ni kama nilikuwa nimevunjika moyo. Kuna mahali ilikuwa imefika nikavunjika moyo. Maana nilikuwa najiuliza ni kweli ninaimba lakini ninaenda wapi? Ninaweka pesa zangu hapo lakini ninaenda wapi? Hakuna mahali ninaenda.
Hiyo sauti ni ya shetani sasa.
Ninang'ang'ana. Na mimi nikawa nimevunjika moyo na nikaachana nayo. Lakini 20 juzi tu, mwaka juzi, nikasikia Bwana ananiambia, amka sasa unitumikie. Na nikawa ni kama after hizo miaka zote ndio unaona kuna nyimbo mbili mpya hapo.
After hizo miaka zote nimeona kuna nyimbo mbili mpya, moja iko na 1 month, ingine 3 months. Hizo ndio nyimbo zako latest.
Hizo ndizo nyimbo zangu latest, na bado niko na zingine zenye bado sijashoot.
So hizi nyimbo mbili mpya umeimba after 8 years.
After 8 years ndio nimeimba hizo nyimbo.
We? Au kuwa umesahau na kuimba? 8 years ni nyingi.
Bado mimi ni mwimbaji kanisani, maana mimi ni mke wa mchungaji. Kwa hivyo ibada ninaifanya, na ibada haiwezi enda bila nyimbo.
Ni ukweli.
Lazima kuna nyimbo, kuna kuabudu, kuna kusifu. Na kanisa yetu bado ni changa, mi bado tu ni mwimbaji pale kanisani. Kwa hivyo kuimba haingetoka. Unajua Mungu akipea mtu kipawa haikufagi.
Aya, ũla twĩ nake nakwĩa nĩ Cate Leiyian aendee na tunenga story yake nĩ kwĩa ambĩie kwina tene yavika vandu amba kueka kwina miaka 8 na yuno nasiokie ingi wathini, lakini sasa hiyo utarudi nyuma tena, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele.
Hapana, ni kusonga mbele.
Aya, kati ya uimbaji wa Kikuyu na Kimasai unapenda gani sana?
Kikuyu ni ngumu kwanza.
Ni ngumu kwa nini?
Ni ngumu kwa sababu kwanza mimi kuongea Kikuyu kuna mahali naongea inafika mwisho.
Na Kimasai inakuwa rahisi.
Sasa inabidi Kimasai ni rahisi kwa sababu sasa hao ni watu tumelelewa na wao, tumechangamana na wao. Sasa lugha inakuwa si ngumu.
Umeimba wimbo moja ya Kikuyu ama ya Kimasai ama hakuna yenye umeimba ya
Kwa hizi album, kwa ile YouTube hakuna, nimeimba tu Kiswahili kulingana na vile Roho wa Bwana ananipatia ufunuo.
Kwa hizo tu nyimbo zako zenye ziko YouTube?
Lakini kugeuza si ngumu.
Oh, kwa hivyo unaweza imba na Kimasai lakini huwezi imba na Kikuyu. Juu Kikuyu itafika mahali unakwama.
Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida. Anataka zawadi huyu wa kwanza credit ndio tumpigie simu atuambie kama amepata credit. Aya, andu ala mande na subscribe katika YouTube channel ya Cate Leiyian, nguyo wa subscribe ndumie namba yaku kwa 0720 393 888. Ati yondo ngutabia ndukambie ikasyindu syaku kana witu kwa credit. Credit gikoka bagi kotiote kindu kwanza ukovete. Ngwie withi kwa YouTube wandike syitwa yu wandike vu TV ni producer nondu ni manyie yu kusanga. Churi mini mwi yakuandikie vu Cate Leiyian.
Wamina kuandika Cate Leiyian, uithi wilele wathi wake onetha no ndatika ile wale amba ilela wathi nikenda one i subscribe no kuona simuni yake. So wamina subscribe we uyuka ingi undumia namba yaku ikenda tu zawadi credit ito yo ende na zawadi mundu wa mbe ula utumie ka message atuma namba yake naye ana subscribe na sisi nevia ni wa subscribe. So enda YouTube andika Cate Leiyian, alafu uyelelo wathi wake o umwe katika mbathi isu na indi uindumia namba yaku kwa 0720393888. Huyo credit ikienda niambie nimpigie simu aniambie kama amepata. So niendani kunie uzua tu ambaye kia credit wambe. Imagine baba imondo ngi uneso tuma namba yake. Na naisi andu matume namba mami no subscribe nenda. So naweza nikampigia. Anaitwa Joseph.
Anaitwa 0715, haijaleta nini, haijaleta jina. Ninafanya kubuy credit.
Au umebuy credit? Aya, wacha nimpigie. Kani mukunini iwe kana waki kwa credit na wikala bakubi na simu yaku. Nikenda isethie tu nenania. Na sasa simu mituki mituki ndukatete kwananga saa. Nase with YouTube andike Cate Leiyian na you make sure ni wa subscribe. Hello Kamba TV.
Yes, Faith.
Ĩĩ nĩnenete nao.
Na Faith Mwikali no ngwene.
Faith Mwikali ngaliko sieva.
Tĩsĩri tia Githurai Mwihoko.
Githurai Mwihoko.
Ya.
Ni wa subscribe wathi wa Cate.
Kwanza ile.
Ala nakwega.
Ĩ mwana ngwene mũno ngwendete mũno kwanza.
Wĩvata nakwa mwiso.
Hiyo kabisa 100%.
Ndizo mbuye chapati na mboka ya mboso na ndavya nuge.
Siambe no kuita wĩ vevani.
Isio yete.
Ĩ no mwana ni pastor nakwa.
Na uwe pastor wiso korabania kuindi.
Wambalika.
Anengi ndizo kumantha namba yaku ndio save.
Sawa na asante kethi ya Cate Leiyian, Leiyian kana se Leiyian.
Leiyian izi vu TV ni ama ni nasoma zangu.
Ndio hiyo.
Ah, iko hiyo.
Ndio hiyo. Ni wa kwata credit.
Nina kwa hata asante, mwambie abarikiwe sana. Na Mungu atamuinua tu na aache uoga.
Akona woga.
Itulie na pia.
Sawa sawa, wendi mundu Faith Mwikali.
Ah, thank you.
Usu Faith, awe a subscribe yete Faith na ndumia namba kwa 0720 393 888. Ababa ngi ngwona atuma namba mwikie ka credit tusiwe tumukunie simu. Aingwiye ti esinga. Kila kindu kyonthe nisiwona na ubongo. Ona ndu Yesu waisi akoka. Vandu mavanga Yesu ona ndakoka. Vandu mavanga Yesu agitio tiarukenge kana akoka. Yesu akesa kuka kwithio te tayari. Enda wandike Cate Leiyian kwa nini, kwa YouTube, alafu ui subscribe. Sijui kama wanaendelea na kusubscribe, zinaendelea na kupanda ama wanatupaka rangi. Hebu tuambie mchungaji, wana subscribe?
Wana subscribe.
Kwa hivyo wanaendelea vizuri.
Wanaendelea vizuri.
Haya. Twende na nene ya Cate Leiyian aisye okay na credit. Na credit kenda kwenda sio kana cho, yani endo tungo kwoko ti kila mundu wonthe okava uka ena kaindo ronyo ti ya mashambiki. Angi moka makaukite nda. Angi moka makaukite nda. Na makalea zawadi ando kindu. Lakini hiyo imeenda yake. So naweza mpigia. Haya, kati kuniongi umeweka kwa hii namba hii ya 70. Na mbezu yongo kuna yune iwe kana hii. Ni wake kwa credit. Yuna uko ni simu wasa simu ndavi kana wa subscribe na kana credit chavika. YouTube ni Cate Leiyian. Facebook nayo ni jina ni gani?
Cate Leiyian.
Hello, Kamba TV. Hello.
Hello.
Ini nene nao.
Nene na Mumbe Nzangi.
Mumbe ila ila wiva we.
Nĩvatha nĩ side sya Lovi Huruma.
Nĩ wa subscribe katika Cate Leiyian?
Nĩna subscribe wathi wake wa Maono.
Maono. Alafu wakwata credit wasisya.
Ĩĩ, nakwata na asante.
Aya, kethia mzee uma wĩanĩ.
Ndinake nende yo man.
Ndina mzee ngumambĩtie.
Manthĩtie mwa.
Sawa endi.
Hiyo pia amesha subscribe, si unasikia hajatudanganya. Amesema hiyo wimbo ya Maona, si kuna wimbo inaitwa hivyo? So ameenda na akasubscribe. Kana mbosise kana mu subscribe ite kana mwĩva umwe mũkirito mpaka langi. Acha niangalie kama wana subscribe ama wanatuenjoy. Saa hii tumefika ngapi? 184. Na ilikuwa 159. Si unaona watu wa Kamba wanapenda watu.
Ni kweli.
Si unaona hii ndio station number 1 Ukambani.
Kabisa.
Aya, endeea na subscribe, nĩkenda naku ndũkavĩtũke credit. Ngwĩie wenda YouTube wandĩke Cate Leiyian. Na ĩndĩ waandĩka ũu nũkwona mbathi syake syũka vu syonthe. Navo nũkwĩsa kũka ĩngĩ, si utakuja tena na tena?
Nitakuja kabisa.
Ndio tuendelee na kupandisha hizo subscribers.
Nitakuja kabisa.
Kabisa. Aya, waandĩka Cate Leiyian, make sure nĩ wamũsubscribe ambĩie okie na kazawadi, na wa subscribe tũtũmĩa namba yaku kwa 0720 393 888. Cate, kuna mwimbaji mmefanya naye collab?
Sijawahi fanya collab na mtu.
Hupendi ama vipi?
Si ati sipendi. Si ati sipendi. Unajua kuna neno linasema, chuma hunoa chuma. Unapokutana na mtu mwingine anaimba, mnafanya kolabo, kuna kitu utajifunza kwake, na yeye kuna kitu atajifunza kwako. Kwa hiyo si ati sipendi, ni kwamba sijawahi pata.
Na ungependa kufanya kolabo na mwimbaji mgani?
Kwanza wewe.
Alafu tuimbe Kimasai.
Tuimbe Kimasai. Tuchanganye.
Nani mwingine?
Kuna waimbaji wengi sana huwa wananivutia Ukambani. Ninapenda nyimbo zao. Ninapenda nyimbo za Wilberforce.
Wilberforce Musyoka.
Ninapenda nyimbo za John K.
Kwa hivyo unajua John K?
Ninamfahamu. Unajua, namfahamu maana ninaonaga nyimbo zake kwa mitandao. Yule sio mtu wa kusema humfahamu.
Kweli.
Yule sio mtu wa kusema ati simjui. Ukisema humjui labda kiburi.
Labda kujifanya.
Lakini huyo ni mtu anajulikana kwa sababu ya ile kazi anafanya.
Ni kweli.
Nimeona watu wengi wanakuja, wana nyimbo nzuri sana. Napenda Wakamba maana wanajua kile wanafanya. Wengine ni majina sijui, lakini Najua nyimbo zao.
Oh, unajua nyimbo zao.
Hata zingine naimba, lakini sijui imeimbwa na nani.
Na Kimasai, Wamasai, hakuna Mmasai ungependa kuimba naye kolabo?
Na kuna waimbaji wengi wazuri wa Kimasai, kama mzee anaitwa Opoti.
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 Kuna mwingine huwa anacheza nyimbo zake anaitwa nani? Ama si Mmasai wa Kenya, labda ni wa Tanzania.
Paul Siria.
Huyo Paulo Siria.
Pia huyo ni mzuri, lakini ni Mtanzania.
Ni Mtanzania, si ndio? Huyo napenda nyimbo zake sana. So tusingojee kolabo kutoka kwako any soon.
Mungu akifungua njia. Bwana akifungua njia.
Na hao wenye umetaja, kuna wale umejaribu kuongea nao?
Sijaongea na mtu, maana huwezi ongea na mtu bila namba.
Oh, ni namba.
Utafuta
namba ndio haujapata.
Utafuta namba ya mtu ndio muongee.
Lakini si umepata yangu.
Yako ninayo.
Kwa hivyo tunaweza fanya anytime.
Tunaweza fanya anytime.
Aya, twende manene ni ya Cate ngwĩie, ndiye na kuembe kisha wa subscribe. Ve mũndũ ũngĩ ngwona atũma namba yake vaa, naye ana subscribe. Na ngwĩie wa subscribe ndũmĩe namba yaku nĩkenda wĩse kwĩthĩa Cate nĩ wakũzawadika credit na subscribers isu nĩendaa at least syambatange. Kwoou etha ndũnesa kũ subscribe na nũtwĩloele, enda YouTube, andĩka Cate Leiyian. Nĩkenda wĩse ĩthĩa twamũkwata kw'oko savalĩnĩ ĩno ya wini. Alafu kĩndũ kya kelĩ kũ subscribe yĩthaa nĩ mana. Wa subscribe ndũtilawa kĩndũ simũnĩ yaku, ona silingi ona ũmwe. Kũ subscribe kwa ĩthaa ĩ mana. Andũ onakwa ĩna subscribe, mimi nisha kusubscribe kitambo.
Asante.
So, etha ndũnesa subscribe, enda YouTube andĩka Cate Leiyian, alafu we make sure nĩ wa mũsubscribe. Ndũkwĩwa wewe nĩwendete Akamba pyũ. Ona wĩsĩ ya Wilberforce, wĩsĩ John K no mbĩsĩ, kana wĩsĩ angĩ aingĩ. So, tũmũ support kwĩsĩla kũmũsubscribe ya YouTube channel yake. Wĩthĩa YouTube andĩke tu Cate Leiyian. Na kwĩtwaĩte mwini vaa, twĩkamũtia o mana. Yani tũmake sure nĩtwamũsubscribe nũndũ kũsubscribe ya mũndũ no mana.
Ona Ngai we mwene akakũĩva. Nũndũ weka ũseo ũkethaa o ũseo. Weka ũthũku ũkethaa o ũthũku. So ĩvundĩsye kwĩka ũseo ona kwa andũ ona ũtamesĩ. Hiyo namba ni gani? Ni 07 niambie tena. Ndio nimpigie. Niyo ya 22
07
22 310.
Kama ndio hiyo imeenda chini sana. 0722 310 871.
Aya, kado kone osu andavi kana nake wakwa ka credit. Ai naku ambo subscribe nikenda ndukatiwe moko mathei. Na kiti zozo kona mbesa yake ba. Hello Kamba TV.
Hello.
Ninena nao.
Ninena na Felista Mumbua.
Felista Mumbua kuma va?
Kuma Umoja.
Umoja Nairobi.
Yeah.
Nĩ wa subscribe ya Kate kana wakĩrwo mpaka langi?
Aiye, na subscribe.
Wethĩa wathi wĩtawa ata vau?
Na subscribe wa Maono na no subscribe isu ingĩ syonthe.
Kũsubscribe ĩthaa ĩmwe. Wamina kũsubscribe no ũndũ ambao subscribe ĩngĩ. Wavinya button ĩsu ĩandĩkĩtwe subscribe.
Eh.
Aya, nĩwakwata credit.
Eh, nakwata na nasya mũvea.
Aya, kethya mũseo uma wĩanĩ.
Eh, ngũmũkethya mũno.
Haya. Huyo amesubscribe pia, anasema amesubscribe. Ataise na andũ ma mbee 10, so we walevi kwa credit, manya ndĩ serious. Yani manya onaku ndũkyenda. Andũ nĩsĩ we wovu wĩ na kwa jazi, ndũneso subscribe. Atito kwenda credit. Akiti nataka uongee na waimbaji, wale ambao wanaanza kuimba. Labda mtu alianza kuimba na akafika mahali akaacha. Labda mzee wake hataki hiyo uimbaji kwake. Kuna msanii nilikuwa na yeye hapa jana. Alikuwa ameolewa for 15 years. Alafu siku moja akaamka akaanza kuimba. Mzee akamwambia, it's either achague kuimba ama aende. Akachagua kuenda. Na akaenda. Na akaenda. Sasa, sijui kama hiyo decision alimake iko sawa ama namna gani. Juu wakati alienda mzee akaoa tena. Naye anahangaika na watoto huko. Unasema nini kwa mtu mwenye anataka kuimba? Mzee hataki uimbe, na wewe unasikia unasukumwa uimbe. Na ukimwambia unataka kuimba, anakwambia uchoose kuimba ama ndoa.
Okay, mi naweza sema mwanzilishi wa huduma ni Mungu. Na Mungu si mwanzilishi wa confusion. Kama Mungu akikupatia huduma, yeye mwenyewe atajua vile ataitoa. Na usisukume mambo kwa kifua. Maana huyo huyo naye Mungu anataka tuheshimu waume zetu. Na Mungu hawezi kukupea kitu ambaye ni ya kutenganisha ndoa. Ukiona kitu haiendi, sisemi kwamba alifanya makosa, lakini kuna ile, ninaelewa habari ya uimbaji, maana uimbaji unakaa kama moto, unachoma. Ukiwa unataka kuimba na haupati hata hiyo pesa ya kwenda studio, unasikiaga ni kama unachomeka, yani ni kama moto, kitu kinakusumbua, huna amani. Kuna ile kitu inaitwa kutulia, kutulia ndani ya Mungu. Yeye mwenyewe ataitoa. Huduma sio rahisi. Na kwa wale ambao wanataka kuimba, nimekuja kuona watu wengi wanaingia na mentality ingine kwa uimbaji.
Ana expect apate fame, pesa
apate fame, na atajirike. Lakini hii kitu, hii mambo ya Mungu inaendaga polepole. Ndio manake maandiko yanatuambia ni utukufu hadi utukufu. Na kitu ambacho ni utukufu hakiendagi ururu kama moto ya mabua. Inaendaga polepole, hapo inakaa ni kama inataka kukufa, tena Mungu anainua, anaipeleka level ingine, hivyo, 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 mpaka Mungu akupandishe, akufikishe kule anataka yeye mwenyewe. Lakini ukijipeleka wewe mwenyewe, hautafika mahali. Kitu cha kwanza, kama unataka kuimba, imba ukijua unaimbia Mungu, sio kutafuta pesa. Ijapokuwa usikuje na hiyo mentality ya kusema nimeimba wimbo, lazima
Usikuje na hiyo mentality ya nipate pesa, na hiyo pesa utakosa. Ukikuja na hiyo mentality utakosa hiyo pesa.
Maana kwanza uimbaji ni wewe kwanza mwenyewe uwekeze. Kwa sababu si studio unaenda unalipa pesa, video unalipa pesa, na siku hizi mambo mengi ni pesa.
Ni pesa, hakuna kitu hautumii pesa.
Hakuna kitu ambayo Hautumii pesa. Na hauwezi kujifananisha na Wilberforce, maana yeye tayari Mungu amempatia neema, ako juu. Hauwezi amuka asubuhi na useme utakuwa juu kama yeye.
Kama Mungu hajakupa hiyo neema,
Juu kila mtu ako na neema tofauti.
Tia bidii. Tia bidii. Nimetangulia kusema ninapenda Wakamba maana ninaonaga wanatia bidii sana. Wanatia bidii sana kwa kazi wanazozifanya, kwa huduma nimeona wakitia bidii sana. Lakini hauwezi tu amuka asubuhi ukaimba na uka expect utaalikwa mahali kama hapa. Si hamwaliki mtu ambaye hata hamjamjua. Si mpaka at least huwe kuna vile mmeungana ungana kidogo ndio upate namba yake, mjuane, umwalike.
Ndio
Sasa uimbaji ni huduma na huduma ni vita. Ukiingia kwa hii kitu lazima ujue umeingia kwa vita. Na vita ya huduma ni ya 24/7.
Kwa hivyo mtu asiache ndoa juu ya uimbaji ama asiache kazi. Unajua nimeona watu wanaacha kazi, mpaka kazi aenda kuimba, alafu anaanza kuteseka sasa.
Ndio ninasema sikiliza Mungu vizuri kwanza. Sikiliza Mungu vizuri kwanza. Maana nimekwambia Mungu haanzilishi, si mwanzilishi wa confusion. Mungu hawezi kukupatia huduma na hii huduma inataka pesa, arudi akuambie ile kitu ambayo inakupea pesa uiache.
Iache, si ndio?
Na hauna laini nyingine.
Hauna laini nyingine. Si ndio?
Ni vizuri saa ingine kusikiliza Mungu. Mungu amekuambia nini?
Ni kweli.
Ukianza kuimba.
Ni kweli. Lakini kuna wale watu hawasikilizi Mungu, anadanganywa na watu. Watu wanamchocha. Uko na sauti nzuri. Shosho yako alikuwa anaimba. Unaamua sasa pia nawe uanze kuimba. Ama anaona mtu anaimba, anatamani na anaingia kwenye uimbaji.
Kutamani si mbaya, maana kama unatamani utumikie Mungu, nadhani hiyo sio mbaya. Lakini kama unatamani ili uwe tajiri, itakudisappoint. Maana vile unataka si ndivyo itakuwa. Maisha huwa yanapangwa na Mungu, sio wanadamu huwa wanapanga maisha.
Aya, suni twĩ nake nĩ mũndũ Cate Leiyian, mbea nũkwona maendeee na tũma message. Ve mũndũ ũkũmbĩa, "Hii Faith, nipangie siku moja nikuje tusome neno. Siku moja huwa natamani sana kuwa karibu na wewe sana, barikiwa." Aya, ũngĩ ũkũmbĩa, "Nataka kukuona karibu nami." Ai, we. Mwingine anasema, "Nimesubscribe, Maono ndio imenibamba." Wa subscribe, manya wĩ subscribe ĩmwe, ndũka subscribe ũsyoke ũvinyĩe ĩngĩ button ĩsu ya kũ subscribe. Wamina ũvinyĩe ĩmwe nou, ndwaĩlĩte ũvinyĩĩa ĩngĩ ya kelĩ, nũndũ wĩtha wakĩta kũ unsubscribe. Wĩtha wakĩta kumya subscribe ĩla wĩũneekia. Zawadi sema ameweka, amesubscribe wimbo ya Maono. Nĩenda yu mũwete wathi ũngĩ kwandĩka mũtindo ũsu wa Maono. Ũve na mbathi ingĩ, hii wimbo yako latest ni gani?
Chombo.
Chombo. Uve na wathi ũngĩ ũkwĩtwa Chombo latest, wĩna mwei ũmwe kuma alecha. So enda yu wĩloele wathi ũsu wa Chombo. Na ũla ũtenesa ũvinyĩa button ya kũsubscribe no wo kũvinyĩa. Ĩla ũyũvinyĩa iyo ndwĩvinyĩa ĩngĩ, wĩkĩtwa kwĩloela wathi wĩ w'oka. Ndwamina ũsubscribe ya mũndũ anaesole cha wathi ĩngĩ, ndwendaa ũsubscribe ĩngĩ, nũndũ wa subscribe ye. Ona wateki myaka 10 ndwĩsaa ũsubscribe ĩngĩ. Kũsubscribe no ĩmwe na ĩthaa nĩ mana. Vai kĩndũ ũtilwa, ona ala ma subscribe nĩ mesĩ, vai kĩndũ mũndũ ũnatilwa simũnĩ yake, umemtumia kakitu.
Hiyo tumetumia.
So tumpigie simu.
Ndio.
Ambao usikanae wakwata credit, nĩwe ngwenda kũnĩa simu ũsu ya nase wa subscribe. Na nakwĩa ikenda ũzawadi weka credit nĩ mũndũ Kate. Enda YouTube, andĩka Cate Leiyian. Zero yu waandĩke ũu TV nĩ producer, yu andĩka kwa YouTube. Na ĩndĩ ĩsa, ũyĩloela wathi wake, onetha ndatĩka 2 kana 3. Nĩkenda subscribe ĩsu ĩtalwe. Wamina kwĩloela, ũĩ subscribe. Na wĩ subscribe o ĩmwe, alafu ĩndĩ yu, ũindũmĩa namba ĩsu yaku tũzawadi ka credit kwa 0720 393 888. Sasa simu ndavye kana ĩchoka. Unaona kwako zinapanda kwa YouTube.
Niangalilia.
Anakuangalia. Aya, sasa simu ĩndĩ ũtavye kana ĩchoka, ngũiye wĩkale vakuvĩ ya simu, yu nĩto endie ndĩthya. Ũyu nĩwendie ndĩthya, ndĩsya endie ndĩthya saa isu. Kana athi ũkũla ng'ombe. Huyu unaona hashiki simu.
Lakini ashapata Credit.
kama ameacha simu. Lakini yeye hata ashapata credit. Na nĩkyo kĩtumi ngũiye kala vakuvĩ na simu yaku. Kate, tukiendelea na kumalizia, kuna mwimbaji ako pale, Hana mbele wala nyuma, lakini angependa sana kuimba. Ako na nyimbo ameandika, lakini pesa amekosa. Unaweza muadvise aje?
Milango hufunguliwa na Mungu. Aendelee kuamini Mungu. Aendelee kuamini Mungu, atie bidii, aweke kidogo kidogo, na mwisho wa siku atajikuta studio.
Kwa hivyo asingojee watu wamlipie studio, juu akingojea watu wamlipie studio atangojea sana.
Kuna hiyo neema, kama akipata hiyo neema ni sawa, lakini kile ninajua wakati mwingine ni vizuri wewe kugharamika Na kutia bidii wewe mwenyewe.
na kutia bidii. Na ukishaanza lazima Mungu aanze kufungua pia milango.
Ni kweli.
Kwa sababu ukikaa tu hivi ukisema utangojea pesa, hiyo pesa huwa haipatikani.
Haipatikani, inakujaga na mahitaji mengine yanaingia.
Ni ukweli. Unafaa uende kwa studio na ile kitu kidogo tu yenye uko nayo na uanzie hapo. Aya, kuna watu walikutuma salamu, Kate. Unaona ni kama umekuja na mzee.
Nimekuja na mzee. Amenilete. Amenilete na nikashukuru sana, nikafurahi.
So ni akina nani ungependa kusalimia wale wengine walikutuma nini salamu?
Walinituma niwasalimie. Oh. Nimetumwa na watu wengi.
Wenye wanatazama sasa.
Watu wale wanatazama. Kuna kijana pia ameanza tu kuimba juzi juzi, ni kama kijana wangu. Anaitwa Dennis Mutesia. Aliona jana nimepost hiyo post, akaniambia, "Ukienda huko nisalimie tu, nitasikia vizuri." Ndio ninataka nisalimie shule, nini, Generation of Fire. Ni vijana ambao wanajituma sana. Penda tu niwasalimie, wapokee salamu. Watu wa Emali, wachungaji wa Emali, napenda kuwasalimia familia yangu.
Kwa hivyo hao tu ndio walitumana salamu.
Hao tu ndio walitumana salamu.
Aya, Facebook unajiita nani? TikTok, YouTube?
Kate Leiyian, Cate Leiyian, hivyo tu, sina majina mengine.
So majina ni hiyo Cate Leiyian. Kate, wewe unapatiana namba yako ya simu in case mtu angependa kuombewa. Si umesema wewe ni mke wa mchungaji?
Ndio.
Ama mtu angependa kuimba na wewe, ama mtu angependa kukualika kwa kanisa ukuje kuhudumu. Huwa unapeana namba?
Kabisa.
Aya, wapatie.
Namba yangu ya simu ni 0715 155 126. 0715 155 126.
126. Hiyo ndio namba yako.
Hiyo ndio namba yangu ya Safaricom. Ya Airtel ni 0754 810 590. 0754 810 590.
810 590. Hiyo ndio ya Airtel.
Hiyo ndio.
Kwetha nũkwenda kwĩta Kate, labda kanisani kana kyathĩnĩ, maybe nũkwenda ũvoye kana wenda ũneenany'e na Kate, namba yake ya simũ nĩsu anengane. Kĩla vandũ vonthe mũtandaonĩ, Facebook, TikTok, YouTube, eyĩtaa Cate Leiyian, ndĩ syĩtwa yĩngĩ wongelete kana akaola. So asu nĩmo masyĩtwa make ma mũtandaonĩ. Na ala maendee na ũsubscribe nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũendeea na ũsubscribe. Nĩona at least twavika 200. Hapo kuna mrembo amesubscribe na analeta kisirani sana.
Ninaona ananipigia hata.
Hii namba imekupigia.
Nimeiona.
Alisubscribe kitambo, anaitwa Esi Chalo.
Acha
Mzawadi credit ndio asianze kuteta. Watu ala angĩ mkutete so subscribe. Kati yo subscribe. Ala angĩ matũma namba, nĩngũnenga Kate namba syenyu. Ekala nthĩ o vandũ. Amũzawadi ka credit. Ala ndeni nanengane namba syoo kũla wĩ. So, wa subscribe ngwĩie no ũindũmĩa namba yaku nĩ kenda nĩmũnenge au zawadi ka credit. Yani, ekĩta kwĩtha atũnga kw'oko. Nũndũ ona kũ subscribe mbee, mana vai kĩndũ ũnatilwa naĩ wakwata credit. Wenda kwa YouTube, andĩka Cate Leiyian. Ĩloele mbathi syake, na ũmũsubscribe ya, na wa subscribe, ũitũma namba yaku, na ethĩwa we ndũkwenda ka credit, wenda kũũngama nake, na ũndũ ũkwenda wĩa wa Ngai, umemzawadi. Sijui tutampigia simu ama vipi, wacha nimpigie. Na yu yosa simu ĩsi, nũndũ nĩnonie namba ĩyo yaku nĩwosumbũa andũ kũũ. Ndiye nona watũma kwa Facebook namba, wasyoka watũma ĩngĩ vaa kwa 0720. Hello? Hello?
Hello.
Nĩ Esi Kyalo.
Nĩ.
Esi korora nĩ ũsumbũa kwa credit.
Inakwata.
Ũla mũthenya ũngĩ naona akĩkwata.
Inakĩkwata.
Lakini wa subscribe.
Ina subscribe.
Sawa sawa, wende ngaliko syĩkũ?
Matu.
Matu.
Ĩĩ, Matu Yatta.
Sawa, Kate, not Kate, Esi.
Aya, na asante.
Haya. Huyu huwa anasubscribe wasanii sana. Kila siku. Wakikuja huku wa kwanza. Na unaona hapatangi, leo ndio amepata.
Abarikiwe sana.
Nimesubscribe wimbo wa Chombo, nice song. I'm Faith Mwikali, Mombasa. Salimia Cate Leiyian, but simu yangu ina shida ya earpiece. Huyu anasema amesha subscribe na ako pande za Mombasa.
Wacha tumwekee credit.
Tamzawadi ka credit. Lakini namba yake ni ya Airtel. Namba ĩno yaku naona ta ya Airtel. Naona namba ĩno yaku ta ya Airtel, ĩtwate ndi. Ĩtwate o ĩndĩ ambĩra wata. Faith Mwikali. Faith Mwikali ndio utume namba ya Safaricom. Namba ĩsu yaku naona ta ya Airtel. Si unawatumia wenye wanatuma namba za Safaricom. Kwa hiyo tuma namba ya Safaricom, mũndũ ĩ nani, mũndũ ĩ wa Mombasa, wa Mombasa. Ũsu, hapa namba zinaendelea na kuingia nyingi. Wanaendelea na kutuma nyingi. Sijui juu tunamaliza. Si nitakupatia hizi namba wa zawadi credit. Hata kama ni ya mbao. Hata kama ni ya 30 bob.
Sawa, sawa.
Si unaona wamesubscribe, nimeona tumefika 200. Na tulikuwa sijui 159. Si unaona Wakamba wanapenda watu, hata tuko 204.
Wabarikiwe sana.
Si utakuja tena na tena?
Nitakuja.
Haya, tumalize na wimbo yako gani? Hii latest, si ndio? Chombo. Ako producer tũnengelele wathi ũsu wĩtawa Chombo wa mũndũ wĩ Cate Leiyian. Na ala matenesa subscribe, enda na subscribe, na alafu ndũmĩa namba ĩsu yaku, namba nĩ ĩsu ya studio. Nĩngwĩtha ngĩnenge Kate namba syenyu ala mũtenakwata kaindo. Ekala nthĩ vandũ yu, e weka, amũzawadi ka credit.